Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma baad. Mpenzi mtizamaji na mfuatilizaji wa murajaa na mudhakara wa masomo ya Nahjul Ghalla, tukiwa twaendelea na somo la Taarikhul Kauni ya faslu rabi, leo tutajikumbusha mlango wa al-asru alhadidiyu, zama za kichuma, the age, the stone, the iron age. Al-asru alhadidiyu, zama za kichuma, the iron age. Bada al-insanu, alianza mwanadamu, yatatawaru bitabiatihi allati jabalahu Allahu alaiha, yuwabadilika na kuendelea kwa tabia yake ambayo Allah amemuumba juu ya hiyo tabia. Almayalatu ila taqaddumi watajribati, kupondokea mno kwenye kuendelea na kufanya majaribio. Taqaddum ni progress na tajriba ni experience. Faswara yaktashifu al-ashyaa shay'an ithra akhar, akaswiri mwanadamu, akawa mwanadamu anavumbua vitu mbalimbali, kitu sati ya kitu chengine, kitu baada ya kitu chengine. Tatawur ni development ama ni evolution ama ni growth, mwanadamu kuweza kutoka katika hatua ya chini na kuendelea na kubadilika katika hatua ya juu. Faktashafa fil asri alhajari alhadidi awalan annara, akavumbua mwanadamu katika zama za kichuma mwanzo kabisa annara, akavumbua moto. Wa kaifiyata alintifai biha, na unamna wa kunufaika na moto, akavumbua namna gani atanufaika na moto. Thumma iktashafa ma'dinan akhaffa min alhadidi, kisha akavumbua maadini hafifu zaidi kuliko chuma. Thumma iktashafa alhadida, kisha akavumbua chuma. Thumma intakala alinsanu min istimali alhajari ila istimali alhadidi, kisha akanakilika mwanadamu akagura. Kunakilika ni kugura, kutoka kutumia chuma jiwe mpaka kwenda kutumia chuma. Aliacha kutumia jiwe na kuingia kutumia chuma. Wa ila tarbiyati alhayawani, na akafika mpaka kwenye kulea hayawani, wanyama, watajidinihi, na kuwafuga, domestication, kufanya domestication, kulea wanyama na kuweza kuwaeka nyumbani. Faantaja kutahu biyadi, akatoa natija mwanadamu chakula chake kwa mkono wake. Wabana albuyutati albadaiyata albasitwata, na akajenga majumba ya kimwanzo ya kawaida. Albasitwata, nyumba za kawaida, simple. Basitwa kwa kizungu ni simple. Kwa hivyo ni nyumba zile za kawaida za kimwanzo, yani kuanza kujengwa, ilikuwa watu wachukue miti ama manyasi wabandike bandike, ndio ni nyumba hiyo. Hizo ndio zilokusudiwa. Thumma tatawara min dhalika kulli tadrijiyan, kisha akaendelea kutokana na hayo yote tadrijiyan, polepole, hatua baada ya hatua. Thumma dhaharatil kitabatu, kisha ikadhihiri maandishi. Wa fannu nahti, na fani ya kutemua. Kutemua ni kule kuchonga, ima kwenye mbao ama ukuta. Kizungu yaitwa sculpture ama carving. Sculpture ni kuchonga katika mawe ama kuchonga katika yale masanamu namna ile, hiyo ni sculpture. Ama carving ni mbao kama maua yale ya milangoni na vitanda, ile ni carving. Lakini ni mutaradifa, yaregeleana. Ile carving yaweza ikaingia na kule na yaweza ikawa na huku pia. Wa min huna, na kutokea hapa, tafawaka banul insani an sairi lhayawanati tafawuqan dhahiran, alikalia juu mwanadamu kutokana na baki ya hayawani wengine, viumbe vingine ambao viko hai, kukalia juu, tafawuqan dhahiran, kukalia juu kuliko dhahiri ama kuliko wazi. Wa hadha min fadlillahi alayhi, na hili ni kutokana na fadla ya Mwenyezi Mungu juu ya mwanadamu. Haithu wahabahu al-aqla, njeo kwa namna Allah amempa mwanadamu, amemtunukia mwanadamu al-aqla, aqili, wal-iqdama ala tajarubi, na kujisoza juu ya majaribio. Kujisoza ni kuweza kuingia katika jambo bila ya kufikiria nyuma, bila ya uoga. Kizungu yaitwa fearlessness. Fearlessness ama courage ndio al-iqdam. Akawa anajiingiza tu katika mambo, katika kujaribu kutengeneza ndege, kutengeneza meli, kuenda mahali kuangalia mambo hata mtu ambao ana roho hafifu hawezi kuyafanya, lakini kwa njia hizi ndo binadamu akafika katika maendeleo. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum. Twawaomba insha Allah muweze kushare na kulike na kucomment na bila ya kusahau kuto subscribe ili tuweze kusonga mbele zaidi. Wal afwa minkum wa as'ada Allahu awqatakum wa ila liqa.